Majina naitwa Patrick Kibumbi, ni mimi ni mkulima pande ya Meru, ile inaitwa Ntumburi. Napandanga kitunguu, mishivi. Kuna wakati tunabadilisha tunapanda mboga. Shamba langu inatoshana kama eka 2, na wakati wa kupanda nilikuwa natumia kama mifuko 4 ya kilo 50, na top dressing natumia 4 tu ya 50 hivyo. Fertilizer tunanunuanga tu kwangu mimi nanunua kwa Agrovet na inanigharimu sana. Sisi kama wakulima, nikisema kwangu kuna changamoto mingi sana. Ya kwanza ni ya mbegu, ya pili ni maji, ya tatu ni fertilizer. Na hata kuna wadudu tu wanatusumbua hiyo kwa shamba. Sasa hiyo ndio kitu inatusumbua. Kitunguu kwa hiyo ekari moja kuna wakati navuna tani kama tani 8, na kuna wakati kunakuwa tu season ni mzuri tunavunanga 12 tons, lakini tunauza kwa mabroka tu. Kwa kawaida mkulima anatembea kwa wakulima. Nilitembea kwa mkulima mwenzangu na nikaona mazao yake vile imebadilika, na nikafuatilia tu, akanisaidia, akanitia afisa tu wa Real IPM, akanishauri tu nitumie hiyo fertilizer ya Flourish na nikatumia, na nimeitumia almost 2 years. Flourish vile nilielezewa na hiyo mtaalamu, natumiaga kwa nursery, nafanya drenching hiyo nursery ikienda kwa shamba hiyo na mizizi strong. Halafu kifika, kuna wakati inafika kwa shamba, kwa sababu hata hiyo mtaalamu tu anakuja kunitembelea. Sasa kwa pampu tunawekanga kwa kitunguu 100 100 ml. Sasa kwa nursery tunawekanga 50 ml na tunapiga kitunguu tunaona iko sawa. Tangu nianze kutumia hiyo Flourish, imeongezea mapato. Mbele nilikuwa napata ikiwa chini, saizi imepanda kama kiasi fulani kama tani 3 4. Kuna pesa nabakisha ile nilikuwa natumia kwa mbolea, saizi nanunua naye mang'ombe na chunga chunga, nimeona imenisaidia sana. Flourish naipatanga kwa Agrovet iko karibu na mimi, na lakini mara ya kwanza nilipata kwa hiyo mshauri wa Real IPM, lakini akanishauri nikitaka na saendea kwa Agrovet iko karibu na mimi.